Karibuni sana, karibuni sana katika shughuli hii ya binti yangu, shughuli hii kubwa sana leo. Ndimu nina furaha ya kumkabidhi binti yangu mikoba ya uchawi. Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani? Uchawi kanipa nani mama? Hai mizimu. Uwenga uwengani. Toka tokako. Toka nje ntinge ntinge mara mbili yuko Kigoli. Nini hamuhawi? Mnikabidhi nini nitogola, milema nitogola. Lakini zano mnisaidie. Mwanangu Kione atogole. Sasa leo chakulisi kinazidi. Chakulisi hivi umri wangu umeenda, inabidi nimkabidhi mwanangu Kione. Tena yeye ndo awe mkulu. Mesha ninakaa ninatuma, we Kione tena vino, we Kione nenda kule, we Kione. Mesha nikae chini, nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo nisaidie mwanangu Kione atogole, mwanangu Kione alonda mizimu nye. Nizaana mnisaidie mjukuu wenu. Tukaenda uwangani mpaka leo. Anie niwe mkuu. Kwa hiyo mwanangu Kione atogole na yeye muhawi alonda mwana. Kwa hiyo nakwamba ni mizimu unisaidie, ndio maana ni jahano. Nitama kijukuu chenu, naomba unisaidie.
Salama. Na ni jambo zuri nimekuona. Maana nilikuwa naondoka lakini nawaza kwamba nawezaje kuonana na wewe kwa sababu muda mwingi unakuwa uko busy mke wangu. Kuna kitu kimoja kinanichanganya sana. Mara nyingi tunapokuwa tumelala usiku, pindi ninapoamka sikuoni mke wangu. Yaani ni swala ambalo linaniumiza muda mrefu sana. Yaani nawaza sana kuhusu hilo. Unakuwaga wapi?
Unioni mume wangu?
Yeah, sikuoni.
Mbona mimi nipo? Kila siku mimi nipo, tunalala wote, tunaamka wote.
Tunaamka wote sawa, lakini muda mwingi ninapotoka sikuoni. Mara nyingi naamka usiku na kuangalia kitandani haupo. Nikienda labda huko chooni, naingia chooni sikuoni. Naenda labda jikoni, labda umeenda kupika unajisikia njaa, lakini sikuoni kokote mke wangu. Hili swala linaniumiza sana akili. Na sitaki hichi ninachokiwaza kiwe kweli. Sitaki kuamini kama umeanza mambo ya ajabu ajabu ya ushirikina. Kama umeanza na kushauri uache, kwa sababu sio jambo zuri. Sijui umenielewa. Mimi naondoka.
Kama ndio nakwambia ripoti kichochoroni, si ndio?
Eh, njoo tuangalie.
Bwana sikiliza nikwambie. Siku zote tunaangaliaje hapa. Kwa nini unipeke kichochoroni? Unataka kunifanyaje mtoto mwenzio?
Sasa brother, hebu njoo tuongee kwa nyuma huku bwana kidogo.
Bwana sikiza nikwambie, mimi uniwezi. Sawa? Tangu niko vidudu mpaka shule msingi mpaka hii leo marinda ninayo.
Sasa brother, unajua nini? Kuna kitu cha serious nataka nikwambie kidogo. Kwenye nyumba acha masiala bwana brother, njoo tuongee bwana.
Tangulia wewe.
Uchunguze, maana sasa hivi vijana wamebadilika roho.
Sasa blaza, mimi nimekuita huku leo kwa sababu moja eti. Nimeona soni kuongelea ndani, sio soni simu au soni TV hizi au kusema kama soni zile kamera, hapana. Nimeona aibu kuongelea ndani kwa shemeji. Kila siku nakuja kukupiga kizinga, kila siku nakuja kukupiga kizinga. Sasa blaza, mimi kukuita kwangu kote hapa nataka shilingi 5,000 lazima niende kale na familia yangu eti.
Hili bwana hili bwana hili. Ah. Wewe mbona kwa hivyo? Eh? Pale hata siku moja sijawahi hata siku moja kukupa hela mbele ya shemeji yako. Eh? So mara ngapi nakupa hela mbele ya shemeji yako? Wewe mara hiyo unakuja unanini unakuja kuniita kupembeni huko. Unakuja kunitangaza pembeni huko. Hmm? Kwanza sikiza nikwambie kitu kimoja, nikupe ushauri. Huu ushauri mzuri kutoka kwangu mimi nakwambia. Nakwambiaje? Oa mwanamke mwingine. Yule mwanamke uliokuwa naye ni nuksi, tena ana balaa. Yule pale chuma ulete kaekwa kwa ajili ya kukunyonya wewe. Kwanza mwenyewe jiulize, tangu ulipokuwa naye yule pale hela unapata? Au siku ya kwanza kabisa ulipoenda naye ndani, eh? Unaondoka ushakupigwa simu ya hela au simu ya kazi?
Sasa nikwambie kitu maana kama kutana na mwanamke kila sehemu ukienda kuomba kazi utakutana kitu kimeandikwa no job.
Umeona sasa? Nakwambia yule mwanamke sio mwanamke chuma ulete yule pale yule. Kama hajatumwa na mabibi zake basi mwanamke mwenyewe basi ana gundu, yule ana gundu. Na ndiye ujauzito ule. Akija kukuzalia ndo kabisa. Yaani ndo kabisa mamangu umekufa.
Eti
Wewe mwanamke mwingine wewe utakuja kuona kila mwanamke ndani anakuja na riziki zake.
Sawa. Kwa hiyo wewe kwa mwanamke mgeni utapata magorofa, majumba, magari,
Nakwambiaje, unaweza ukajenga gorofa mpaka losheni. Usimwamini. Kweli vile. Kijini
ni shilingi 5,000 unapata unakosa.
5,000 unapata pale pale. Ila la kwangu mimi nayo ukalifikirie. Sawa, uweke kichwani, uweke kwenye mawazo, uweke kabisa sio wapi, uweke wapi. Oa mwanamke mwingine, yule mwanamke wako ana nuksi. Haki ya Mungu na Mtume. Wewe aise utakuwa una hela. Tena mtafuta mwanamke kiwapi kweli kweli. Unamtafuta mwanamke mzuri, mwanamke kila anaingia ndani anaingia na riziki zake. Yule kaingia na riziki mbaya, riziki mbovu, mtafute mwinginewe, utashangaa na kuingizia hela.
Sawa.
Oa.
Sawa baba, nimekuelewa.
Oa shoga yangu, oa shoga yangu.
Sawa.
Mimi jana sikia huruma, wewe unapoumia, unapopata matatizo.
Kione mwanangu.
Niambie mama.
Siku hizi unazidi kupendeza mwanangu, unataka mweupe.
Mama acha. Mama, umefanya kazi kubwa, kwani sema ipo wapi?
Sema kata kisimani.
Ah.
Hivyo tajui kama nimekuja kushamba mwanzo.
Maanake nakuona mpaka huruma mamangu.
Hivyo bwana umekuja kibiriti.
Kibiriti.
Tuchome mabiwi haya, si unaona?
Mama, vitu kuchoma shamba tutapata kuwa jamani.
Yaani mimi ninavyolima wewe unakusanya. Unachoma moto haya asubuhi. Mimi naendelea kule kulima. Ndio maana kuja na kibiriti.
Mwanzo nimesahau.
Oh, kione. Mwanangu umependeza.
Aya mama.
Kione mwanangu. Hivyo ile swala umelifikiria vipi?
Masuala gani tena? Ya mchumba? Mama, mimi sitaki kuolewa. Yaani bora nibaki na wewe. Maana hizo ndio sasa hivi ndio changamoto kibao. Sitaki hata kuolewa mamangu. Yaani sasa sio mada.
Swala la mchumba.
Ah, mama sitaki hata kuolewa. Bado nikae na mamangu.
Unanipenda mwanangu wewe.
We.
Sio swala la mchumba mwanangu, ile swala lingine.
Lipi?
La kulisi mwanangu.
Ah. Mimi kwa na furaha zangu lazima unikele. Cha kulisi kinazidi mama. Mimi sitaki kuzidi. Sitaki.
Kiona. Kulisi mikoba. Kwani mamako si unanipenda hadi utaka kuolewa na kubaki na mamako? Ha? Kwa hiyo unataka kunifuata matatizo kione mwanangu eh? Kila siku naongea na wewe swala hili, kila siku naongea na swala hili moja eh? Hebu kubali kwanza na mimi unigomboe mamako. Nitakuja kuumwa mimi wewe. Kubali kulisi uchawi mwanangu.
Mama, kuumwa umetaka, kuteseka umependa. Kwa sababu ulikubali hivyo vitu. Ila mimi wala hivi kwa niangalie na usichana na urembo kama huu mimi. Navaa nguo nyuma hata mgongo wazi. Leo tena niwe mchawi. He, nitakosa hata riziki, nitakosa bwana hata kunitongoza. Mimi niwe mwanga? Ah, hapana. Hapana mama.
Kione, unanikosea mamako au unipendi wewe?
Mama, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana mamangu. Yaani siwezi kuolewa kwa sababu ya wewe. Siwezi kukaa mbali na wewe, lakini kwa masuala ya kulisi Mimi naomba tu unisamehe. Siwezi. Yaani kama kulisi, yaani bora kama nasikia watu wanalisi upande wa baba zao. Yaani bora kama kulisi ni kwa babangu, na kama kulisi kwenyewe pia majumba, magari na hela zilizokuwa benki. Sio kulisi uchawi. Siwezi.
Kione, mimi mama yako. Baba yako yuko kwa hivyo tu wewe. Mimi ndio nimeugua uchungu, mimi ndio nimekuzaa na mimi ndio nimekunyonyesha mwanangu.
Mama, sikia nikwambie. Kama ni kweli umeniweka tumboni na ukanizaa na nikaonya ziwa lako, basi ungeniita Kione binti Ndimu, sio Kione binti baba yangu. Hapo umefeli. Wewe mimi sio kulisi kwako, nitalisi kwa baba yangu. Umefeli mama. Sina muda wa kulisi mikoba yako. Wewe unataka maisha gani mamangu?
Kione.
Jamani. Basi kaa utagoba uchawi na kuzuru. Basi kaa na uchawi wako, mimi naondoka.
Hebu kumbuka
Samani.
Da da da